Abiria zaidi ya 200 wakiwemo akina mama na watoto wamelala barabarani kwa saa zaidi ya 12 baada ya magari zaidi ya 500 kukwama kufuatia mawasiliano ya barabara kuu inayounganisha mikoa ya Tanga na Arusha kukatika eneo la Mandela wilayani Handeni mkoani humo. Mwanahabari wetu William Ngazija ana taarifa zaidi.
Wakizungumza katika kijiji hiki cha Mandela Jitengeni kilichopo katika barabara kubwa inayounganisha mkoa mmoja kwenda mwingine, baadhi ya waathirika waliopo katika eneo hili wanaeleza.
Lakini imetulazimu kulala njiani kwa ajili ya maji mengi. Tuko na adha kubwa sana kwa kweli, hapa tuna watoto wanalia tu. Sasa hivi imetulazimu turudi tugeuze tuende tukapitie njia ya Handeni, lakini nako pia hatujui kwamba kuna usalama sana. Kwa hiyo maji ni mengi kwa kweli, mvua imeharibu sana barabara.
Kwa hiyo tumelala hapa mpaka kumekucha. Sasa hivi ndio tumepata usafiri wa kosta moja iliyoandikwa Roja, tunaenda mpaka Handeni kupitia Mkata kote huko, twende zetu Lushoto, nauli 10,000.
Kamanda wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Tanga Solomon Mwangamilo amesema hivi sasa wamezuia magari kupita kwa muda usiojulikana hadi wataalamu wa wakala wa barabara nchini TANROADS watakapojiridhisha kwamba hivi sasa wasafirishaji wapite.
Tumekishafanya mawasiliano na wenzetu wote kule Dar es Salaam Ubungo kwa ajili ya kuelimisha watu na kwa maana ya matumizi sahihi ya eneo hili wapite njia gani, lakini pia Kilimanjaro tumewasiliana nao kwa karibu kuelekeza njia nzuri ya wananchi kupita. Lakini take tu kwamba wananchi wanapoelekezwa na askari wetu barabarani kuelekeza njia ya kupita, basi wafuate maelekezo hayo, kwa sababu hii hali bado haijatengama. Hata maji yakiisha bado tutakuwa hatujaruhusu kwa haraka mpaka tuhakikishe wenzetu mainjinia wa TANROADS ambao wako hapa tuko nao pamoja watuthibitishie kwamba sasa stability ya barabara imekaa vizuri ili kuweza kupitisha vyombo kwa ajili ya usalama wa watu na mali zao.
Naye meneja wa TANROADS mkoa wa Tanga Wilfred Ndumbaro akizungumza katika eneo la tukio amesema wanangoja maji yapungue ili waanze kufanya uchunguzi kujua athari za uharibifu wa miundombinu.
Kwa mpaka tusubiri yapungue na ndio turuhusu magari yapite. Lakini vile vile ni vizuri sisi kama wakala wa barabara tukajihakikishia kwamba pamoja kwamba tupungue, tuangalie madaraja liko katika hali gani. Kwa mfano kama sasa hivi hapa Mandela bado maji hayajapungua, kwa hiyo ndio maana magari hatuweza kuruhusu yapite. Kwa hiyo mpaka yapite kabisa, then tuende tufanye ukaguzi, then turuhusu.
Kufuatia hatua hiyo, baadhi ya wasafiri waliokutwa wamekwama kuendelea na safari akiwemo mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira pamoja na baadhi ya wafanyabiashara waliolala masaa 12 katika eneo hilo, wameiomba serikali kuharakisha zoezi hilo ili kuepuka hasara ya kuzunguka hadi wilayani Handeni.
Wangejaribu kuja hata jeshi likaweka hata kivuko eneo hilo hapo, watu wangeweza hata kuvuka hata kwa mguu, angalau hata watu wakavuka kule wakaelekea, wengine wakaenda Korogwe, wengine wanaelekea hivi wakaelekea hivi, hata magari yakaja mengine akageuzia pale, kwa sababu kama sisi tuko hapa hatuwezi kuvuka kurudi tukazungukia tuende mpaka Mkata kule, Mkata uende mpaka Handeni, hadi tena urudi huko. Kwa hiyo ni gharama kubwa sana kwenye masuala ya usafirishaji.